Na mpenzi mtazamaji wa Shalom TV, ninakufurahia sana. Karibu sana katika kipindi hiki cha Sitasahau ambacho unapata kusikia simulizi kwa ufupi tu kwa wale watu ambao wanatendewa katika huduma ya Wapo Mission International ya kituo chake kikubwa hiki cha BCIC Mbezi Beach chini yake Askofu Sylvester Gamanywa. Niko na mama pamoja na kijana ambao tutakwenda kuwasikia wakisema yale ambayo yamewasibu ama yamejiri kwao katika ibada ya siku ya leo mpaka wakaamua kumpa Yesu maisha yao. Mimi ni rafiki yako Agustino Kiondo, na moja kwa moja karibu tuweze kuwasikiliza mama pamoja na kijana huyu ambaye wamempa Yesu maisha yao katika ibada ya siku ya leo. Mama, kwanza nikupongeze kwa uamuzi mzuri ambao umeuchukua kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lakini labda niweze kufahamu nini ambacho kilikusukuma zaidi ndani ya moyo wako baada ya kusikia ujumbe wa siku ya leo ukaamua kumpa Yesu maisha yako?
Amina, nashukuru. Kwanza nashukuru Mungu sana kuwepo kwenye ibada. Ibada ya leo ilikuwa nzuri. Kwanza ilianza, yani ilikuwa imeanza kiutaratibu kiasi kwamba yani ilikuwa haina nguvu, ilikuwa inakuja inapanda inapanda, mwisho ikawa na nguvu, mwisho ikateka ufahamu. Kilichonifurahisha ni pale mtumishi alipoanza kusema vile vikatuni. Akasema kumbe kuna akatumia vikatuni vinne. Kupanda kwa daraja la wokovu mpaka unakuwa mtumishi wa Kristo. Pale ndipo palipo nibariki, kumbe ukiwa huku chini ndio umepokea wokovu pasipokuwa na kile chuo cha wokovu mpaka kujua utumishi wa kumtumikia Kristo. Kumbe unakuwa ni mtu wa kawaida tu ambaye unaweza ukaanguka muda wote, wakati wote. Unaweza ukahusika kwenye mambo ambayo wakati mwingine hayakuhusu. Pia ninaweza nisiweze nikakutoa kwenye njia moja kukupeleka kwenye njia moja nikiwa kwenye ile daraja la kwanza kabla sijafikia ile daraja la nne. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonifundisha, kilichoni confuse mpaka nikaingia kujitoa kwa Mungu wangu ili niweze kumtumikia, na pia huu muda uliobaki kama alivyosema askofu kwamba muda uliobaki utaufanyia nini, utatoa hesabu gani? Nikaamua ngoja nimpe Yesu maisha ili niweze kusimama katika sehemu sahihi.
Naam kaka, tueleze baada ya kusikia mahubiri ya ujumbe wa siku ya leo ukafanya maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nini kilichojiri ndani ya moyo wako mpaka ukaamua kufanya uamuzi huu?
Yaani kilichojiri katika maisha yangu, katika moyo wangu ni kupokea wokovu ambao nimeamua kuupokea na kuamua kuokoka. Na baada ya kuyasikia mahubiri pia na kuona hichi kitu kinahitajika kupokewa katika moyo wangu, nikaamua nipokee na niokoke na kumpokea Bwana Yesu.
We bado ni kijana na kwa mazoea tumezoea vijana wengi si rahisi sana kuwaona kanisani au kumpa Yesu maisha yao, wanaona kama ni jambo la kishamba hivi. Kwako nini ambacho kilitokea ndani mwako mpaka ukafanya maamuzi haya makubwa namna hii ambapo si rahisi kuona vijana wa umri wako kufanya maamuzi kama haya?
Unajua kazi ya Mungu haitafsiriki. Naamini hiyo ni wokovu kutoka kwa Mungu ulionifanya mimi nikabeba nafsi yangu na kuamini nikiokoka nitakuwa nikija ni mtu sahihi. Kwa usahihi na kazi ya Mungu iliyofanyika kwenye nafsi yangu ndio ilinipelekea mimi kuokoka. Kwa kijana yote ambaye anaona ni ushamba, mimi namsihi tu asione ni ushamba, aokoke maana kazi ya Mungu inatenda.
Kabla ya hapa pengine mtazamaji angetamani kusikia ushuhuda wako kidogo kabla ya zoezi hili ama tukio ambalo umelifanya siku ya leo. Ilikuwaje kabla ya hapa kufikia maamuzi haya?
Mwanzo mimi nilikuwa ni Mkatoliki, tena ni Mkatoliki ambaye nilifunga ndoa Katoliki, lakini nilikuja kuwa naishi katika mfumo ambao si sahihi. Nikaona bora nitafute wokovu, nikakutana na rafiki yangu akanielekeza mahali hapa, na ndio maana leo ikawa siku ya kwanza kufika na nikampokea Mungu.